Kitu lazima nifanye.
Maandiko anasema Daudi alipokutana na Goliath alimwongelesha ahadi za Mungu.
The Bible says David, as he met Goliath, he talked to him about the promises of God.
Yesu alipokutana na shetani akamwongelesha ahadi za Mungu.
Jesus, when he met the devil, he talks about promises of God.
Wewe ukikutanaga na matatizo yako huwa unamwongelesha nini shetani?
When you meet with your tribulations, what kind of talk do you speak to devil?
Wengi utasikia fire katika jina la Yesu, chomeka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Men will hear. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus.
Lakini maandiko yanasema waliongea ahadi, waliongea promises.
But the Bible says they talks about promises. They talked about promises.
Na leo tunaenda kuangalia ili msaada wa Mungu uweze kukufikia kuwa mzao wa Ibrahimu kupitia kwa ahadi ambazo alipewa.
And we are going to look at for the help of God to come upon you, to be the descendants of Abraham through the promise that he was given.
Akapokea watu watatu, akawalisha, akawanywesha, na wale watu wakaongea matamko.
He received those three angels. He fed them and gave them shelter. And the people utterings.
Can I tell you baraka zako hutokea wapi?
Can I tell you where your blessings come from?
Kama unataka baraka ambazo ni za Monday, baraka za Tuesday, tendea mtu kitu akwambie Mungu akubariki.
If you want blessings of Monday, blessings of Tuesday, tell God bless you.
Tendea mtu kitu akuahidi kitu.
Do something to someone
Mtu tu akwambie, oh, God bless you.
and give you a promise that God bless you.
Na we Mungu asiwahi kukusahau.
And God never to forget you.
Na we Mungu asiwahi kukuacha.
May God never leave you.
Hakuna mtu unaweza mtendea kitu na asitamke kitu.
No one that you can do something to him and not anything.
Wale wazee watatu wakamwambia Abraham, na tumekula kwa hii nyumba na tumekunywa kwa hii nyumba, lakini hatujasikia katoto kakilia.
The old men, they told Abraham, we have eaten this house and drunk in this house, but we have not heard the cry of a child.
Walijuaje hakuna mtoto?
How did they know that there was no child?
Je, ni Roho aliwashuhudia?
Is this the spirit that revealed the same?
La hasha.
No.
Walijuaje hakuna mtoto?
How did they know that there was no child?
Ni Roho Mtakatifu aliwashuka.
La hasha, sio Roho Mtakatifu. Walijuaje hakuna mtoto kwa hiyo nyumba? Waliingia kwa nyumba na hawakuona nini?
They entered the house and never saw a child.
Saa ingine usizuie watu kuja kwako, walete watumishi.
Do not hinder people to come in your house.
Kama ni ushirika, wacha waje, wataona
If it is that busy, let them come and see.
na watatamka.
And they will utter.
Maandiko yanasema walipofika kwa ile nyumba hawakuona mtoto.
The Bible says, when they reached to the house, they did not see a child.
Hawakuona mtoto.
They never saw a child.
Wakristo wa leo hii wakija kwako wakosa TV, badala ya kukutabiria wanaenda kukuongelelea.
Christians of today, when they come in your house and lack a TV, instead of prophesying, they will talk about you.
Ndio maana tunafeli.
That's why you are failing.
Wakristo wa leo hii ukienda kanisani bila sadaka wanaenda kukusema badala watabiria mifupa mikavu.
Many Christians today, if you go to church without offering, they will talk about you. Instead of prophesying the bones.
Ni wapi tulipoteza moto?
Where did we lost the fire?
Tumeacha unabii, tumeweka maneno.
We left the prophecy. We are put words.
Udhaifu nilio nao, jua ni unabii wako tu inasubiria.
The weakness that I have, no, it is the prophecy that I want.
Utabiri na mambo yangu yawe sawa.
Prophesy and my things will be okay.
Geukia mtu mtabirie mambo mawili.
Turn to my prophesy two things.
Geukia mtu mtolee unabii.
Turn to your neighbor, prophesy to your neighbor.
Geukia mtu mtolee unabii.
Prophesy to your neighbor.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Tutatafunana mpaka lini?
We will eat ourselves till when?
Tutasemana mabaya mpaka lini?
We will backbite ourselves till when?
Oh, hata hawaongeleshani vizuri na mume wake.
They don't talk well with their husband.
Since niende kwa hiyo nyumba hata sijapewa chai.
Since I got to the, I've never been at all.
No, jua hakuna sukari, tabiria sukari.
There is no sugar prophecy the sugar.
Jua hakuna fruit, tabiria fruit itokee.
There is no prophecy for the sugar.
Sema kwa jina la Yesu, nipe watu wa kunitabiria Yesu.
The mighty name of Jesus. Watu wa kunitabiria Yesu.
Maandiko yanasema Abraham akakaribisha watu, na wale watu wakamwambia Sara, mke wako yuko wapi?
The Bible says Abraham welcomed the people, and the people, they told Sarah, where is Sarah your wife?
Sara yuko busy.
Sarah was busy.
Sara anaimba akipika.
Sarah was singing as she was cooking.
Sara anaosha vyombo.
She was with utensils.
Na maandiko yanasema kwa sababu roho yake ilikuwa very light.
The Bible says, because his spirit was light.
Usipokuwa na a light spirit, sio rahisi kusikia unabii.
If you don't have a light spirit, it's not easy to hear prophecy.
Utasikia joto kwa hii nyumba.
You will hear in this house.
Maandiko yanasema wale watu wakasema, mwakani wakati kama huu mke wako Sara atapata mtoto.
The Bible says, the people said, I hear time like this, your wife Sarah will conceive.
Sara akacheka.
Sarah laughed.
Maana yake akasema haiwezekani.
It's meaning say it's not possible because of the prophecy.
Lakini kwa sababu ya unabii, maandiko yanasema, and they are not all the children of Abraham because they are born, they are his descendant by blood.
The Bible says to Abraham again,
But the promise was, your descendants will be Name through Isaac. Through Isaac.
Kupitia Isaka.
Kupitia kwa mtoto wa kinabii.
Through the child of promise.
Leo hii nikikutabiria utaendesha gari.
Now prophesy you drive a car.
Don't doubt me.
Usiwe na shaka.
Ninatumia hiyo.
I'm using that.
Oh, alienda Nigeria ama ni ahadi nilipewa.
You went to Nigeria. It is a promise that was given.
Alienda kwa nani? Ndio hii naitumia.
It is the one I'm Amen.
Haleluya, haleluya. Ninatabiria watu 21.
I prophesy to people.
Hiyo ugonjwa waliosema itakuwa iende baharini kwa jina la Yesu.
This is a repeat. To the ocean by the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa ahadi.
The Bible says God is a God of promise.
Mungu sio Mungu wa mahangaiko.
God is not a God of tribulation.
Rahisisha Ukristo wako kwa kukaa ndani ya ahadi na kuzitamka ahadi za Mungu.
He sends your Christianity by living a promise and uttering the promises of God.
Maandiko yanasema katika Zaburi mlango 46, 146 mstari wa 5, Mungu humsaidia mtu ambaye anazitambua ahadi za Mungu.
The Bible says in Psalms chapter 46, 146, verse 5, God helps a person that acknowledge the promises of God.
Maandiko yanasema
The Bible says,
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada
heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada.
wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake.
Aha. Sikiliza, Yakobo alitoka wapi? Scroll verse 8 verse 9. Twende mbele. Maandiko yanasema how blessed and graciously favored is he whose help is the God of Jacob, Israel, whose hope is in the Lord his God. Hallelujah. Wezi tu amka ukasema Mungu wangu.
God not only say my God,
Ni Mungu wangu, mimi siamini Yakobo.
I don't believe in Jacob.
Walisaidiwa na Mungu.
They were helped by God.
Na ukisoma hiyo Romans utaona maandiko anasema huyo huyo Mungu alisema watoto wawili
When you read in Romans, the Bible says that God is a children of many,
watakuwa ndani ya tumbo lako.
they will be in your stomach.
Nisomee msomaji. Ndiyo maandiko yanasema, kwa maana
Kwa maana wakati huu nitakuja, na Sara atakuwa na mwana, wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye
wakati huu nitakuja. Aha. Aha. Lakini Rebeka naye
akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu.
ndiyo akiisha kuchukua mimba kwa waume wangapi?
Mume mmoja,
Mume mmoja. Twende kazi.
naye ni Isaka baba yetu.
Naye ni Isaka baba yetu.
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto,
Nani? Esau na Yakobo.
wala hawajatenda neno jema wala baya,
Wala hawajui dhambi.
ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo,
Ndiyo, si kwa sababu ya matendo Mungu huchagua,
Not
bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
lakini ni kwa sababu yeye akijisikia atakuita.
Aliambiwa hivi, mkubwa atatumikia mdogo,
Aliambiwa hivi, mkubwa Esau atatumikia, ndiyo
kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo. Imagine, huyo ni Mungu anaongea hivyo.
It's the Lord that is talking.
Ukianza kuona umeanza kurudi nyuma, uliingia kanisani ukasikia kuimba, lakini ghafla unasikia kusinyika, unasikia hutaki kanisa, huenda ni roho ya Esau.
When you are backsliding, you enter the church and feel like singing. All of a sudden you feel like being, you don't know, it's the spirit of Esau.
Sio watu wabaya wa kanisa.
It's not bad people in the church.
Huenda unafuatiliwa na roho ya Esau.
You are being followed by the spirit of Esau.
Mungu anakuambia I don't sing for me.
Usiniimbie.
Na unasema wananikosea mimi, hata siimbi.
You say, oh, they are wrong me. I will not sing.
Huenda ni wewe umekataliwa.
Maybe you are being denied.
And you never know.
Na huwezi jua.
Ukiona Mungu amekushika mara ya kwanza
When you see the God touching the first time, the second time doesn't want again.
na mara ya pili hataki tena, hataki hata ukimwimbia unasikia, ukifika hapo unasikia kama roho imechafuka.
Doesn't want even want to sing for you. When you reach, you feel like you have been annoyed.
Jua ni spirit imeanza kufuatilia.
It is the spirit that is following you.
Mungu akikwambia my daughter sings for me, sing.
When my daughter sing for me. Oh, even if you have stomach, when in the telling you, my
Hata huwa unaumwa na tumbo, go and sing for him. Akikwambia my son, fanya ushering kwa for me, hata kama una miguu, tembea na tumbo, fanya ushering.
do ushering for me. Even if you have no leg, just go and do ushering.
Kwa maana nafasi ukipoteza kuipata sio rahisi.
Because if you lose the opportunity, you will not get it none.
We are all serving God.
Wote tunamtumikia Mungu.
We are all here for God.
Tuko hapa kwa sababu ya Mungu.
Usiwahi jisahau.
Do not forget yourself where you are in church.
Kwa nini uko church? Hauko church kwa ajili ya pastor.
You are not in church because of pastor.
Hauko church kwa ajili ya mama kanisa.
You are not in church because of Evangelist.
Hauko church kwa ajili ya praise and worship.
You are not in church because of praise and worship.
You are church because you are a chosen.
Uko kanisani kwa sababu umechaguliwa.
Hallelujah.
Amen.
Angalia Mungu alipokuwa anamchagua Sauli.
The way God chose Saul, Paul was not a person that was not fit.
Paulo alikuwa ni mtu asiyefaa. Na maandiko yanasema Paul akachaguliwa, akapigwa upofu.
And the Bible says, Paul was chosen. He was blinded.
Alipoamka akasonga mbele.
When he woke up, he moved forward.
Biblia inasema alipoona mwangaza hakuwahi rudi nyuma.
The Bible says, when he saw the light, he never backslided.
Kilio kikubwa cha wachungaji leo hii, kilio kikubwa cha watumishi wengi leo hii, ole wako ufungue mtu macho, usafishe mtu awe smart.
Big cries of prophecy today. Big cries of many pastors today. Woe to you to open to clean someone to be smart.
Kesho anaanza kukuona wewe, huyu dadi ni wa aina gani?
Tomorrow is you what kind of a pastor is this?
Huyu dadi hajui English, huyu dadi ana TV, huyu dadi hata hajui kupanga maneno, na yeye ndiye alikusafisha from ground.
Does not know English. Has not TV. Doesn't know how to plant it. But it's the one that cleansed you from the ground.
Usiwahi vunja mkono ambao umewahi kukusaidia.
Do not break the hand that has ever helped you.
Usiwahi bomoa daraja ambalo siku moja lilikuonesha msaada.
Do not break the bridge that used to cross over.
Usiwahi vunja mgongo ambaye siku moja iliinama ukapita, kwa maana hautawahi fika.
Do not break a backbone that one day you planted to pass, because you never reach.
Hautawahi fika.
You will never reach.
Haleluya.
Amen.
Kaza mwendo hata kama kumeharibika, kaza mwendo hata kama hakuna favor upande wako, kaza mwendo.
Just move on. Even if you just move on. There is no money, move on.
Na maandiko yanasema na kesho yako itakuwa bright.
And the Bible said, and tomorrow yours will be bright.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Daudi akaongea akasema, verse 146 the Bible says, maandiko anaongea jambo moja la ajabu sana hapo.
The Bible says, David talked and said,
Rudia tena andiko hilo. The Bible says kwa Kiswahili chapter 146 verse 5 and 6, the Bible says,
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi.
Aha. Maandiko anasema heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake.
blessed is the one that God helps
Heri wewe hata kama watu wanakusaidia vipi, hata kama watu wanakupenda kwa namna gani, tambua kwanza msaada wa Mungu.
Even if people are helping you, even if they love in each, acknowledge the help of God.
Heri wewe ambaye Mungu akikusaidia.
Blessed is the one that is helped by God.
Hesabu misaada ya Mungu.
Just count the God.
Oh, na hii ni mkono wa Bwana.
And this is the God.
Oh, na huyu ni Mungu.
The other one is God.
Hapo ndio utaanza kuhesabu uncommon miracles.
You will count the uncommon miracles.
Usiwahi jihesabu ni wewe umejisaidia.
Do not up yourself.
Usiwahi.
Do not take it.
Lakini wakati Mungu anakuja kukusaidia,
When the Lord comes to help you, people will help you.
watu watakusaidia. Wakati utatambua msaada wa Mungu, dunia nzima itamiminika kwako.
When you acknowledge the help of God, whole world will come to you.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo msaada wa Mungu unaweza kusaidia.
The help of God, it can help you.
Mungu anaweza kusaidia.
God can help you.
Nimetuma tu kukwambia kwamba Mungu anaweza kusaidia.
I've been sent to tell you the Lord can help you.
Uncommon miracles zinatokana na Mungu kukusaidia.
And common miracles come to God.
Just imagine wewe, kila mtu amekataa kusaidia, lakini Mungu akikusaidia inakuwa permanent.
Imagine everyone has denied to help you. But when the God helps you,
Psalms chapter 118 verse 13.
Zaburi 118, the hopes of God.
Naongelea kuhusu misaada ya Mungu. Maandiko anasema ndio umenisukuma, ndio
The Bible says,
Ulinisukuma sana ili nianguke,
ulinisukuma sana ili nianguke,
lakini Bwana akanisaidia.
lakini Bwana, kuanzia leo naomba Mungu akusaidie.
Akanisaidia.
from today let God help you.
Umesukumwa sana utoke kazi, umesukumwa sana ndoa yako ianguke, huduma yako ivunjike, watu watasema huyu mtu ana Mungu.
You have been pushed to come out of God, being pushed to come out of the marriage, your ministry to break down. But they will say he has God.
Lakini Bwana, ni nani alimsaidia Daudi?
But God, who helped David, God.
Bwana. Tambua msaada wa Bwana.
Acknowledge the help of God.
Naomba upende kusaidiwa na Bwana.
May you love to be helped by God.
Hata kama wewe umefanikiwa, tambua msaada wa Bwana.
Even if you are successful, acknowledge the help of God.
Mtu anayetambua msaada wa Bwana utamkuta kila mara anamwambia mambo yake, anamwendea kwa uhitaji na unyenyekevu mkubwa.
A person who acknowledges the help of God, you will find him always. He is telling God his things. He goes him in humbleness.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu asipokusaidia, wanadamu sio rahisi wa kusaidia.
Amen. If not, God does not help you, humans can never help you.
Zaburi 186 tunaangalia kwa nini Daudi alifanikiwa.
Psalms 116, where David was successful, is because God helped him.
Ni kwa sababu Bwana alimsaidia. Zaburi 186 mstari wa 17 inasema,
86 verse 7.
Maandiko anasema Psalms 86, the Bible says, show me a sign for good, that those who hate me may see it and be ashamed.
Because you, Lord, have helped me and comforted me.